Tunaomba.
Naona hamtaki kufanya ninachokitaka. Sasa nawageuza machizi.
Hapana.
Silongwe. Umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho wazee.
Shikamoo kaka Silongwe.
Mwatano na Mwape, leo mmepona, ila siku nyingine hamtapona.
Silongwe.
Lawali, hebu njoo hapa kwanza. Ujue unachokitafuta utakuja kufa wewe. Oho.
Ya kametokoka katoto.
Eti eh?
Sio huyu.
Tuondokeni kabla hajarudi kwa rudia.
Eh? Kweli?
Eh, atawachukua. Tuondokeni.
Silongwe. Umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho wazee.
Twende kazi, twende kazi. Kwanza na kwanza tu jamani. Hamna shida.
Huyu si bingwa hapa anajulikana blaza.
Twende. Haya. Twende. Tayari. Chuma leo naona kimewaka moto. Alafu msichokijua alipita kwangu. Kilichonikuta ni siri yangu.
Sidhani kama hatutozika mtu. Unajua kuna wakati natamani hata kuhama hapa kijijini.
Sikilizeni. Tuendelee na mchezo. Unajua yule ana masikio makali sana. Anaweza akatusikia yule likawakuta la kuwakuta. Cha msingi hapa tuendelee na mchezo. Hayo mambo mengine tena, hayo mabala tunayoyatafuta. Yasije kutusababishia matatizo. Tuendelee na mchezo.
Hilo ni sahihi. Lakini mimi naona hata ule morali wenyewe kucheza mchezo huu tena hata ushapotea.
Unaona super yenyewe kishaingia nazi ndugu yangu.
Basi bingwa mimi sasa kama muendelee na mchezo.
Utakuwaje bingwa sasa? Yaani mchezo hujaisha wewe bingwa.
Ndugu yangu Mwape, ulikuwa unakutana nacho. Yaani alikuwa anakuangalia Silongwe, anakuangalia, anakupandisha, anakuteremsha. Nikasema safari hii Mwape anakoma.
Hivi Mwatano, hivyo hujamuona alivyofika tu pale? Yaani jicho na wewe. Kila kikuangalia hivi anakuangalia wewe. Mimi kila nikikuangalia hivi, nikimwangalia hivi, nakuona anakuangalia. Kila nikikuangalia nikasema Yaani watu walikuwa wanachukuliwa.
Wala. Ah, wapi? Yule mimi ananijua. Hapa pote taarifa wangepata. Wote wangepata.
Bwana wewe.
Ah, bwana mimi siogopi wala nini. Ila ndugu yangu, tuongee ukweli.
Mzee. Shikamoo. Umefika wakati sahihi kabisa.
Ni kweli.
Huyu mtoto anataka kutuzoea. Kwa hiyo nimekuja na jambo moja inatakiwa lifanye kwa haraka.
Sawa.
Inatakiwa uende ukamchote unyayo mama yake. Huo unyayo sisi ndio tutautumia.
Ulishawahi kujiuliza hata siku moja, kwa nini kila tunapoenda mtoni, sijui shambani, sijui wapi, wanaume wanakuangalia? Ulishawahi kujifikiria? Aya. Mwatano mimi mzuri. Yaani mimi mzuri, mimi naita. Na ndio maana popote ninakopita mimi au tunakopita sisi, lazima watu wachanganyikiwe. Lakini yani kuna kitu kimoja ndo sikielewi. Kwa nini hatuolewi? Kumbe hiyo hujui. Silongwe.
Kama itawapendeza, naweza nikashiriki katika mazungumzo yenu.
Nani? Aka nini tena? Kijiji kina mambo. Haya, karibu.
Uwezo wako wa kusafiri umekuwa mkubwa, maana nimekuacha kwa Silongwe dakika chache zilizopita. Haya, hongera.
We mtoto, acha kucheza ngoma za wakubwa. Midundo yake itakupasua masikio kama sio kukua kabisa.
Usijiamini chini ya mkorosho mkubwa wakati wa upepo mkali. Ni bora ukashikilia mpera hata kama ni mdogo.
Ondoka kabla sijakugeuza ndondocha.
We subutu! Kwanza yai lenyewe mlolipasua ili mumloge mamangu ndio hili hapa. Naenda kulichemsha na kula. Mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kusaliti jinsia. Pia wewe na kijana wako mnatakiwa kujua kuwa maji yaliyotulia ndiyo yanamzamisha mtu.
Ngojeni niwape kisa kimoja. Kulikuwa kuna mashindano ya kucheza mziki. Tembo na kobe walicheza sana, lakini baadaye kwenye kuhesabu kura, kura zote alipewa tembo, ina kwamba tembo ameshinda. Kobe alikasirika sana na kuuliza, kwa nini sio mimi? Nimecheza sana lakini tembo yeye ametingisha tu masikio. Ndipo alipoambiwa, umecheza sana lakini umechezea ndani ya jumba lako.
ukaonekana kwamba umesimama tu lakini hujacheza. Na ndio maana nyinyi uzuri wenu ni sawasawa na kobe, hamtaolewa kamwe.
Huyu mtoto amezamiria, kwa sababu nilikuwa najua hii ni nusu shari, kumbe ni shari kamili. Sasa lazima niingie kazini.
Nini?
Wewe hujaelewa nini? Hujaelewa nini? Mimi nimemuelewa mwanzo mpaka mwisho. Yaani huyu anamaanisha yale nilikuwa nakwambia. Sisi ni wazuri lakini hatutolewa kwa sababu tumefunikwa na Silongwe.
Kwanza mtoto ni wa nani?
Huyu mimi naona malaika.
Malaika?
Huyu malaika. Na hili swala sio la kuliacha. Twende tukawaambie nyumbani.
Kwanza yuko wapi?
Hebu tuondoke bwana. Bwana wewe.
Mama, nimeokota yai. Huku ametaga, aliponiona tu mimi akakimbia.
We mtoto wewe, utakuja kudaiwa na wenyewe. Shauri yako. Haya, kachemshe mwenyewe ujinga wako.
Mwenzangu angesema la kanga ningemuelewa. Ila kama kweli ni la kuku, subiri kesi.
Jitahidi kunibana vizuri mwenzangu. Mbona lipua lipua tu.
Wewe tulia.
Oho. Karibu baba. Karibu sana. Ngoja nikachukue mkeka.
Unaweza kukaa hapa. Nimeona atakuchelewesha kaka.
Sipo hapa kwa ajili ya kukaa. Nipo hapa kukupa onyo. Unapaswa kumfunza mwanao adabu, la sivyo mtamzika siku si nyingi.
Naomba msamaha baba. Nisamee mimi baba. Nitajitahidi abadilike. Mtoto huyu jamani. Jamani!
Kaka Silongo, afadhali umekuja. Yai lishaiva.
Yai lipi?
Si lile mlilopasua wewe na mzee Galula?
Wewe mtoto wewe. Mbona unataka kunisababishia matatizo lakini? Ha?
Usijali mama. Kaka Silongwe ni rafiki yangu sana. Na leo aliniahidi atakuja kukutisha.
Chamwika, kuwa makini na mwanao. Atageuzwa msukule huyu. Haya.
Nitolee ujinga wako hapa. Toka lini Silongwe akawa na rafiki? Na kwa nini wewe una rafiki na wachawi? Ingia ndani haraka mjinga wewe. Dalia. Wewe mtoto mbona unataka kunifanya mimi nichanganyikiwe lakini? Nitambamiza huyu.
Shauri yako, mkanye mwanao. Haya, mimi niko hapa. Kuwa makini na mwanao. Haya, utaendelea kukusuka au ndo unaogopa kulogwa tena?
Silongwe, umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho ya wazi.
Mkanye mwanao. Weka mwanao na kilanga huyu.
Wewe acha.
Atakuzulia balaa huyo. Anacheza na watu wazito huyo. Haya.
Haiwa,
Yaani wewe acha sana, niko nimechanganyikiwa.
haiwa,
Moja isimame mbili ikae.
ano yemutogwa tirera.
Yaani mtoto atanisababishia.
Tandika bakola. La sivyo utakuja kulia. Mtoto haogopi wachawi, mtoto mdogo kama huyu.
Hapo tena anaongea kabisa hata yani hata hofu moyoni mwake hana, anasema mimi Silongwe rafiki yangu sana.
Mumusha wemutokwa kune vanhu vanotya Silongwe nemurume Mzee Galula, vanoshandisa uroyi hwavo vachitambudza vamwe vose, vanoda zvose.
Dalia. Hivi unamuelewa kweli Silongwe?
Haiwa, haiwa, kano yemutokwa tirera. Mumusha wemutokwa kune vanhu vanotya Silongwe nemurume Mzee Galula, vanoshandisa uroyi hwavo vachitambudza vamwe vose, vanoda zvose vasina kushanda, vanogona kuita sevashe. Silongwe Mzee Galula vanotisa vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mutokwa inochema, Mutokwa inochema. Manheru anosvika vanotanga, mashavi anoenda kudzimba dzavanhu, vanotora zvinhu zvevamwe, hapana nogona kumira. Vagari vanotyisa kutaura, uroyi hwacho hunorwadza mweya. Silongwe Mzee Galula vanotisa vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mutokwa inochema, Mutokwa inochema.